Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, karibu tena Malecom, wewe mdau wa soka, uhali gani hapo ulipo? Karibu sana kwenye kijiwe cha michezo, tujuzane yale yote ambayo yamejiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Na kama ilivyo utamaduni wetu kwa kiungwana kabisa, wewe kama mdau kindakindaki wa mchezo huu wa mpira wa miguu aka soka ama kabumbu, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Maoni yako pia ni ya muhimu sana. Tuambie unatufuatilia ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya taarifa tuliyokuletea hapa kijiweni. Habari kubwa tulionayo ni ligi kuu ya NBC Premier League ambayo tunaona mechi 8 zimepigwa katika viwanja tofauti tofauti, huku habari kubwa ikiwa ni michezo miwili ambayo imeikutanisha KenGold vs Simba na Young Africans na Prisons. Nini ambacho kimetokea huko? Naweza tukasema leo kulikuwa ni mechi za wakubwa tu, kwani tumeona Simba wamemchabanga KenGold goli 5-0, magoli yakifungwa na Kibu Dennis dakika 24, Elie Mpanzu Kibisawala dakika ya 25, huku Kibu Dennis tena akirudi kambani dakika ya 28, wakati Leonel Ateba Mbida akienda kambani dakika ya 40. Kipindi cha pili Simba walipata goli moja tu la Jean Charles Ahoua dakika 75, hivyo kuhitimisha ushindi huo mnono kabisa kwa magoli 5-0, hivyo kuifanya Simba kuendelea kuwa katika safari ya matumaini kuelekea ubingwa wa msimu huu ambapo wako nyuma kwa pointi moja dhidi ya mtani wao Da Young Africans ambaye naye alikutana na kigogo wa kutoka nyanda za juu kusini Prisons, ambapo naye ameshinda ushindi mnono kabisa wa goli 5-0, na tunaona ilimchukua dakika 30 tu Da Young Africans kupata goli la kuongoza kupitia Mudathir Yahya Abbas, ambapo Chama Clatous Chota Chama akichukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube ambaye aliumia, naye akaingia kambani dakika 3 tu baada ya goli la Mudathir Yahya, kwa maana dakika 35, na Pacome Zouzoua kipindi cha pili dakika 58 akaingia kambani kuweka goli la tatu na goli la nne likifungwa na Israel Mwenda dakika ya 62, wakati Pacome Zouzoua alipokuja kuhitimisha kalamu ya mabao dakika ya 77 ambapo aliweka chuma ya tano. Kwa mechi hizi mbili ambazo unaweza ukaona kila upande kuna mchezaji amefunga goli mbili mbili. Upande wa Simba na KenGold, Kibu Dennis amefunga goli mbili, na upande wa Da Young Africans dhidi ya Prisons nako Pacome Zouzoua amefunga goli mbili. Na cha kufurahisha ni kwamba upande wa Simba Kibu Dennis amefunga magoli yote mawili kipindi cha kwanza, wakati Pacome yeye huku amefunga magoli yote mawili kipindi cha pili. Nini maoni yako juu ya Simba na Yanga na matokeo yao haya ukuelekea mchezo wao mkubwa kabisa wa tarehe 25 wa dabi? Mechi ambayo inafuata Simba anakutana na Kagera Sugar, wakati Yanga anakutana na Dodoma Jiji. Malecom tutakuwepo hapa kwa ajili ya kukupa updates zote ambazo zinatokea katika kila mchezo. Kwa upande mwingine, mechi nyingine ambazo zimechezwa katika viwanja tofauti tofauti, hapa tutakusogezea matokeo ambapo tunaona Azam FC pia amemuweka goli 5 Tabora United, magoli yakifungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika 11, Jibril Sila dakika ya 30 na 17 amefunga magoli mawili, Idi Suleiman Nado na Nasoro Sadun Hamud dakika ya 89. Wakati huo Coastal Union akiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Lucas Kikoti dakika ya 61. Wakati Dodoma Jiji akiwa nyumbani amekubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Singida, magoli ya Singida yakifungwa na Arthur Bada dakika ya kwanza na Jonathan Sowah dakika ya 6, huku Dodoma Jiji wakipata goli la kufutia machozi kupitia Idi Kipagwile dakika ya 45. Mchezo mwingine uliwakutanisha Mashujaa dhidi ya KMC ambapo mchezo huo uliisha kwa sare ya goli 1-1, wakati Pamba Jiji wao walikutana na JKT Tanzania na Pamba Jiji kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Zabona Mayombya dakika ya 40. Tuambie katika uwanja wa maoni hapo chini nini ambacho unakiona kuelekea mwisho wa msimu. Nimekuwekea matokeo yote hayo ya mechi zote za ligi, ambapo ni mechi moja tu ambayo ilikuwa haina magoli, ambayo ni ya Namungo versus Kagera, mechi ambayo imeisha kwa suluhu ya bila kufungana. Maoni yako ni ya muhimu sana, tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini nini ambacho umekiona katika michezo hii ya ligi kuu Tanzania Bara. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine, bye bye.